Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema jitihada zinazofanywa na serikali za kuwasaidia wakulima nchini hazitazaa matunda iwapo watendaji wa vyama vya ushirika hawatakuwa tayari kukubali kubadilika katika utendaji wao.
Dr. Nchimbi amesema hayo kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na kaimu katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida Bwana Choaji Stanislaus Beatus kwenye ufunguzi wa mkutano wa uhamasishaji wa wakulima, viongozi wa vyama vya ushirika wa mazao na vikundi vya wakulima uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida. Amesema Dr. Nchimbi kwamba licha ya kuwepo watendaji wa idara ya ushirika katika kila halmashauri, lakini cha kushangaza ni kuona hakuna vyama vya ushirika vinavyokaguliwa na wataalamu wa idara hiyo ya ushirika na hakuna ofisa yeyote yule anayeweza kwenda kuvitembelea vyama hivyo kwa lengo la kuvifanyia ukaguzi kutokana na kile kinachodaiwa na maafisa wa ushirika hao kutokuwa na usafiri wa kuwafikisha kwa wanavikundi hao.
Ukiuliza unajibiwa kuwa maafisa ushirika hawana usafiri, yaani kutoka pale ofisini kwake kwenda point B ambayo ni jirani tu, na ambayo pengine wakati anarudi nyumbani pengine anapita kwenye ile ofisi anakwenda nyumbani na anaenda kwa usafiri wa kawaida ambao anatumia kuja ofisini. Sasa hii inaonyesha kwamba hatujakubali bado kubadilika.
Vyama vya ushirika ni taasisi ambazo zinajiendesha zenyewe. Tunajua kabisa sisi kama Tume ya Maendeleo Shirika, watumishi wa Tume ya Maendeleo Shirika katika ngazi ya wizara mpaka na wilaya tunafanya kazi ya kuvilea. Mengi yanatokea pale. Ukaguzi utakiwa ufanyike. Kwa hiyo sasa udhibiti unaanzia kwenye ukaguzi pia wa mara kwa mara.
Je, sasa swali, tutapata uwezeshaji wa kujenga maghala ili tuhifadhi mazao yetu katika hali ya ubora, kama ulivyosisitiza kwamba mazao lazima yawe bora, tuyasteki vizuri, na hata katika ukusanyaji inakuwa ni rahisi kwa wanaushirika kuleta senta moja, halafu gari inakuja kuchukulia pale kwa ajili ya kusema.
Hilo ndio mimi nilikuwa naona kwamba pengine ushauri wangu kwamba elimu hii ifike basi mpaka kwenye vyama vya msingi kule chini kwa utaratibu ambao nyinyi mtauandaa, kwa sababu sisi tunaweza tukaenda kule tukazungumza, sawa, watakwambia nyinyi tumezoea tu bwana, nyinyi mnatuambia, mnatuletea vitu vingi tu, lakini hatuamini.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.